Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa anfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Kwanza natoa shukurani kwa wale wote ambao walioshiriki kunitafutia dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Lakini pia natoa shukurani kwa wale ambao walinifuatilia tokea nilipotoka darsa, mapenzi makubwa ambayo sijui nitalipaje, sababu tokea nimetoka hapa baada ya kufutari zilikuja simu, shekhe vipi, usiku, asubuhi. Kwa Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Amina.
Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an, bado tuko kwenye sura ile ile, Suratul Jumaa, na aya yetu bado ni ile ile moja. Aya ngapi? Aya 9. Inasomekaje?
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Mwenyezi Mungu abarikie. Anayesoma Qur'ani nje ya mwezi wa Ramadhani herufi 1 10. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kuanzia 700 kupanda. Kwa mmepata hapo. Aya. Swali liko pale pale niliuliza, hata Ijumaa nimeliuliza. Kwa mtaendelea kulitafakari inshallah. Ramadhani na pacha wake, pacha wake ni nani? Aya. Tupo katika sehemu Ramadhani na pacha. Ijumaa niliongeza na swali, kwa nini niliongeza? Haya, tachemsha vichwa. Tupo katika sehemu inayozungumza majina ya siku ya Ijumaa. Majina ya siku ya Ijumaa ambayo tulitaja majina 13 mpaka juzi, si ndio? 13. Wanasema watu wa hikma hukama, wanasema kathratul asma'i min sharafil musamma. Kathratul asma'i min sharafil musamma, uwingi wa majina ya kitu au ya vitu inaonyesha utukufu wake. Kitu kikiwa kitukufu huwa kinakuwa na majina mengi hivi. Sasa tujikumbushe, maana wengine huwa wafanyagi mutala. Kusoma somo kalitali ni dhikiri. Haya, jina la kwanza linaitwa Kiswahili tu, twende haraka haraka. La kwanza,
Siku ya mkusanyiko,
ya pili,
siku ya kuachwa huru watu.
wengine huwa wanaandika ovyo ovyo, hawana utaratibu. Mbona wanasoma watu watatu? Jamani, lazima waandike kwa utaratibu bwana. Wanasema an-nidhamu min tariqi al-aqli. An-nidhamu min tariqi al-aqli. Mtu kuwa na utaratibu ni moja kati ya kuwa akili yake inapita njia sahihi. An-nidhamu min tariqi al-aqli, mtu kuwa na utaratibu.
Ni dalili ya kuonyesha kwamba akili yake inapita kwenye njia sahihi. Kwa mtu ukiwa mambo yako ni ovyo ovyo hivi, hata nyumbani kwako ukimwambia mtoto kaniletee simu yangu, ajui inakaa wapi. Akita anauliza ni wapi baba? Lazima uwe na utaratibu, simu yako inakaa sehemu kadhaa. Ukimwambia mtoto kaniletee simu yangu chumbani, anajua. Ukija barazani, iwe inajulikana barazani hukaa wapi. Na watu wengine hawana hata utaratibu sehemu ya kukaa tena kula chakula nyumbani kwake. Lazima una utaratibu, inajulikana kiti cha baba ni hicho. An-nidhamu min tariqi al-aqli. Kwa lazima. Jina la kwanza linaitwa,
Siku ya mkusanyiko,
ya pili,
siku ya kuacha uhuru watu
na tulisema kila siku ya Ijumaa, kila saa ya siku ya Ijumaa wanaachwa huru watu wangapi?
600,000,
600,000. Ya tatu,
siku ya kusamehewa madhambi kwa wingi,
ya nne, ya tano,
siku ya kuzidishiwa kwa huko akhera,
ya sita,
siku ya kupunguzwa adhabu kwa wanaoadhibiwa makaburini,
ya saba,
Bwana wa masiku,
ya nane,
ni siku yenye utisho,
ya tisa,
ni siku maalum ya wanadamu,
ya 10,
ndio siku amali za wiki nzima zinaanza upya,
ya 11,
ni siku ya kujibiwa,
siku ya 12,
siku itakayokuwa na nuru kuliko siku nyingine yoyote,
ya 13.
siku inayoang'arisha wanayoipa heshima stahiki.
Tujitahidi. Aya, siku jina la 14 inaitwa Yaumul Husna. Yaumul Husna, Yaumul Husna wa jamala, wa jamala, Yaumul Husna. Kuna alifu maksur pale, wa jamala, siku yenye masaa ya ubora, siku yenye masaa ya ubora, siku yenye masaa ya ubora na siku ya kujipamba, na siku ya kujipamba. Ni siku yenye masaa yenye ubora na ni siku ya kujipamba. Katika adabu za Ijumaa hairuhusiwi, katika adabu, sisemi haisihi, hairuhusiwi kuvaa nguo ulioivaa kabla ya Ijumaa ila kwa dharura. Kwa mfano mimi nimeivaa jana, alafu nakuja kuswalia leo, niko mjini hapa hapa kwangu, umekosa adabu. Ni siku ya jamal, uvae nguo, ujipige manukato, utane nywele vizuri, hivyo. Nimeeleweka? Alafu ni siku yenye masaa bora, na ndio maana kule nyuma tumesema ni yaumul ijaba, ni siku ya kufanyaje? Inajibiwa dua sana siku ya leo, kwa sababu masaa yake ni masaa bora. Kwa hiyo hutakiwi kuipoteza Ijumaa, hutakiwi. Siku ambayo masaa yake ni bora ni kama mwezi ambao masaa yake ni bora. Ni mwezi gani? Ni Ramadhani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo, milango ya moto inafungwa, mashetani wanafungwa kwa ule ubora.
Kwa hiyo Ijumaa tusichelewe. Haya, ya 15 inaitwa yaumul arus. Yaumul arus, yaumul arus, yaumul arusi ni siku ya nini?
Harusi.
Ya harusi. Wale watu wa peponi wataozeshwa. Wazawajnahum bihurin hin, tutawaozesha mahulaini.
Ain.
Siku ya ndoa itakuwa ni siku gani? Itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo wewe muumini unataka uingie peponi, alafu Ijumaa unaichezea chezea, unaichezeaje? Siku ambayo wewe ni baba harusi bwana. Na neno harusi ni neno lina mufradatu nyingi na maana mengi. Sisi hapa duniani tunaitwa baba harusi na mama harusi. Sababu kubwa ya kuitwa hivyo sio kuoana. Kuna wengine ni maharusi lakini naqis, kuna wengine ni maharusi pungufu, na kuna wengine ni maharusi kamil. Aina mbili, kuna nikahu adata na kuna nikahu ibadata. Kuna ndoa mkumbo, kuna ndoa ibada. Kwa hiyo unapoita baba harusi, baba harusi, baba harusi, mama harusi, mama harusi, mama harusi, sio kwa sababu ya kuoa, ni sababu umepata kifaa chepesi cha kuwezesha kuhifadhi utupu wako. Uchi huu, uchi unaitwa harusi. Kwa hiyo unapoitwa wewe baba harusi, ina maana kiongozi sasa wewe umepata wepesi wa kuweza kusimamia huu harusi. Nimeeleweka eh? Hivyo sasa siku ya Ijumaa inaitwa yaumul arus, ni siku ya harusi kwa sababu watu wataozeshwa wale wanawake wa peponi. Na nimetema kipande cha aya hapo, wazawajnahum bihurin hin, wameitwa mahurlaini. Na kuna nikahul ada na nikahul ibada, ndoa ambayo umeoa lakini haikuziwi kuzini. Wewe umeoa mkumbo, umeoa mkumbo, lakini ndoa umeoa ikakuziwia uzini nje, wewe umeoa ibada. Na zinapokuwa zinatoka zile mbegu zile, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi, umeumbwa kutokana maji ambayo yanatoka kwa kuruka. Yote ya mwanamke huruka na ya mwanamume huruka. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanapotoka vile pop pop pop, huwa yanasema. Patahitaji sukari ndefu sana hapo ya shekhe hapo. Shekhe hawezi kutoa jawabu kwa shilingi 10,000 hapo. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo ni siku yetu ile watu wa Ijumaa, ndio maana lazima upige maperfume kwa sababu baba harusi wewe. Harusi gani anakwenda kuoa mchafu mchafu? Yaani umetoka unakwenda na nguo ya gereji kwenye kuoa. Hata baba mkwe atashangaa, he. Ya 16 inaitwa yaumul ijtimai. Yaumul ijtimai.
Mwanzo tuliona yaumul jumaa, siku ya mkusanyiko. Hapa yaumul ijtimai, siku ya kukaa pamoja na malaika. Yaumul ijtimai ni siku ya kukaa pamoja na malaika. Kama leo hapa Kitangiri tumekaa na malaika hapa. Nani anaweza akaturahisishia maelezo? Naam, Sheikh Ibrahim.
Kwa sababu malaika wanakuwa wanashuka kuandika wanaoingia,
Naam. Bwana kaisha. Nilikuwa nafikiria Sheikh Ibrahim yuko hapa, kumbe hayupo.
Yupo, lakini aliyenyosha ni mwingine.
Kwa sababu hawajaisikia bwana, ieleze.
kwa sababu malaika wanashuka kuandika wanaoingia kabla ya hotuba haijafika.
Anataka kuongeza?
Sababu ya pili, Mtume anasema hawakutani watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wakasomeshana isipokuwa huwa wanazungurukwa na malaika. Kwa hiyo hapa tumezungukwa na malaika.
Sasa siku ya Ijumaa sio kuona watuzunguka tu, tunakaa nao. Ile hafat ni kuzunguka. Leo tunakaa. Anakaa hapo, anaona kaa hapo, anakaa hapo, anakaa, unakaa. Na maelezo kayasema yule bwana. Huwa anatoa sana hii hadithi. Na kwenye vitabu tulivyovitaja utaikuta ipo. Leo baada ya salamu ya alfajiri ya imamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, malaika wanakuja milangoni kwenye msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa kwa hakika. So watu wanaswali Ijumaa kwa sababu wanataka kuwagawa watu nini. Watu wengine wameanzisha Ijumaa kwa sababu tu ya kuwafarikisha watu. Zinaitwa Masjidu Dhirara. Huja malaika wanasimama hapo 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 hapo. Kwa hiyo wanamwandika kila anaingia. Wanaendelea kuandika, wanafunga kitabu wakati gani? Khatibu akishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wanafunga. Wakishafunga vitabu hawaondoki. Na wao wanafanyaje? Wanakaa. Sasa unachelewaje? Hawa mimi waga nashangaa. Ijumaa nashangaa unachelewa vipi? Huyo malaika ambaye kaja tokea asubuhi ni majuto. Ndio Mungu akasema dhalikum khairul lakum, Ijumaa ni kheri kwenu sana nyie. Aya ya 16
17.
ya 17
Tumemaliza 17.
Mimi hapa namba zangu ndo zime 15 15. Nipe nirekebishe Sheikh. Kumbe nimeongezea ziko, kumbe majina yako mengi, nitapunguza moja. Nisema yako 20 sasa
Zote ni haki yetu.
haijawa haki yenu bana. Jamaa unamsikia eti zote haki yao. Tunaingia 17 Inaitwa yaumu taharati. Yaumu tahara. Yaumu tahara. Yaumu tahara. Tafsiri yake itakuwa ni siku ya usafi. Basi itaishia hapo. Inaitwa yaumu tahara, siku ya usafi. Yule aliyeoga josho la Ijumaa na akawa kaipa Ijumaa haki yake, kavaa vizuri, kafanya manukato, kashika udhu nyumbani kwake, kaja msikitini kabla ya adhana ya kwanza au kaja kabla ya khatibu, zile sifa saba nilizozitaja zile, akaja akasikiliza, akaja akaamua kukaa mbele, sio unakuja hapa unakaa kule, akajitulia. Tulitaja kuna watu wanaandikiwa kwenye hatua ibada ya mwaka mzima, tulishataja hapa kwenye nani. Sasa ukiipa haki Ijumaa na ukawa umeoga, unaandikiwa tahara ya wiki nzima, Ijumaa mpaka Alhamisi. Kuna tofauti na ile yaumu ziada. Yaumu ziada tulisema unapewa nini mpaka vipi? Tulisema unapewaje?
Ikiwa Ijumaa mpaka Ijumaa na inaongezea mpaka.
Yaumu ziada unapewa Ijumaa mpaka Ijumaa, unaongezewa na siku tatu zingine. Unaongezewa na Jumamosi na Jumapili na Jumatatu, kama vile kwenye Ijumaa. Kwa hiyo na ukipiga na saumu ile, umefaulu. Sasa hii ni yaumu tahara. Ukiipa Ijumaa haki yake, unaandikiwa umo kwenye tahara tokea Ijumaa hii mpaka Ijumaa nyingine. We ni mtu safi. Na ndiyo maana wazee wetu wa zamani Ijumaa wakiiheshimu. Leo tunacheza cheza. Ya 18, jina la 18 inaitwa Yaumul Eid. Yaumul Eid, Yaumul Eid Almuslimin, Almuslimin, Yaumul Eid Almuslimin, Yaumul Eid Almuslimin. Ni siku ya nini?
Ya Idi kosa.
Ni siku ya
Ya Idi kosa.
ni siku ya Laidi bwana. Sasa siku ya furaha tena. Panahitaji maelezo hapo, si panajulikana. Laidi sio tunaijua. Chakula kizuri, kutembelea marafiki. Hasa we una uwezo nyumbani kwako Ijumaa, kwa nini hakipikwi chakula kizuri? Na we Mungu amekupa wasa, pika chakula kizuri bwana. Pika aina mbili tatu za chakula bwana. Karibisha rafiki. Kama una uwezo pika chakula chako, fanya mudara. Mudara tulisema ni kufanyaje? Beba chakula mpelekee rafiki yako. Mimi nashangaa watu wana zile mila za kizungu kupelekeana maua. Ndio siku hii, sikukuu. Tutembeleana hivi. Hatufanyi haya. Tufanyi. Na sisi tukila sana makombe siku ya Ijumaa na Alhamisi konge, tukiala sana msikitini waleta watu. Tena mara nyingi yakiletwa baada ya asiri kama hivi. Namaliza alasiri. Kwa hiyo tokea wadogo wadogo hiyo. Siku ya Ijumaa alasiri sio siku ya kwenda kucheza mpira Sheikh. Lazima msikitini uwahi, kwa sababu unajua kutakuwa kuna kombe kule. Asitowahi. Na hivi ya kuwaitisha watoto msikitini siku hizi zimekuwa hamna. Zamani kulikuwa kuna watoto watoto hiyo unagawia peremende msikitini nini. Kwa hiyo inavutia ile kwenda msikitini. Hakuna. Yuko mtu mmoja kwenye kisa hii ya watoto kupewa vitu msikitini. Alikuwa na uwanja, sasa watoto wakicheza pale nje. Basi akawa kerekwa sana. Acheni kelele, acheni fujo, acheni fujo. Sasa siku hiyo akawa na hamu kweli ya kulala. Akaona watoto sasa na watoaje hapa nilale. Akaambia, nyinyi mnapiga kelele bure tu hapa. Msikitini kule wanagawiwa zawadi. Watoto wakaona tiu msikitini. Walipofika msikitini wale watoto wakaona uvivu, zawadi hakuna. Kwa hiyo wakaona uvivu, fanyaje? Kurudi kule, wakaamua kuchezea kule kule. Yule bwana kakaa akaona watu warudi, watoto hawarudi. Kakaa hawarudi. Akashindwa kulala. Akasema inawezekana msikitini kweli wanagawa, naye akaenda msikitini na yeye. Kufika hakuna kitu. Ndio ile lima takuluna mala tafaluna. Watu wengine akisema kitu mdha, ukisema kitu wakini. Kwa hiyo akaona Watoto mbona hawarudi huku? Inawezekana kweli kuna vitu msikiti. Anaye akaenda. Kufika watoto wanachezea kwenye uwanja wa msikiti hawana chochote. Kwa hiyo kulala hakulala na zawadi hakupata. Iko hivyo. Ndo kama yule wezi wameenda mahala hivi. Yule jamaa kaishazoea kuibiwa, akasema mimi sasa nitaamua kulinda. Upanga mkali. Anafuga mifugo hivi. Kwa akifika pale anaingiza mkono. Yuko karibu ili akamate. Sasa jamaa akawa na upanga, sio ukiingiza anakata. Sasa yule wa kwanza kuingiza kakatwa akaficha. Vipi? Kanona kweli kanshindwa kuondoa. Mwingine kaingiza. Ko yaumul Eid almuslimina ni siku ya Eid ya Waislamu. Kwa lazima tujifahari. Ya ngapi tunaingia? Ya 19 inaitwa, na hii ni ngumu sana. Na hii ni ngumu hii. Inaitwa yaumul mizani. Yaumul mizani. Yaumul mizani. Yaumul mizani al-usbu'i. Al-usbu'i. Kwa sin usbu'i. Yaumul mizani al-usbu'i ni siku ya mizani ya wiki nzima. Ni siku ya mizani ya wiki nzima. Na hapa nilizungumza huko nyuma kwamba inapofika siku ya Ijumaa ndio tunakamilisha, tunakuwa tumeanza ibada tena upya, unaanza Ijumaa upya. Kwa ni siku ambayo hupimwa amali yako unaanzaje. Lakini maana nyingine nilisema Ijumaa ni nini? Kama mtakumbuka. Ijumaa ni nini ya wiki? Ni nini ya wiki? Kiraka. Ijumaa ni kiraka. Al-mizan. Ijumaa pia inazipa uzito hizi siku za nyuma yake hizi. Ndo kiraka inazibaziba. Ijumaa mosi umefanya vibaya vibaya, Ijumaa pili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa ukiheshimia inakuzibia zibia viraka viraka. Yaumul mizani al-usbu. Takuta hiyo Zadul Maadi tulitaja kicho kitabu. Ni siku ya mizani ya wiki nzima ni Ijumaa. Tunaingia 20 Sasa itakuwa ziko 21 kwa sababu hapa nikosea namba. Sasa tutaje tu 20 afu moja tutaitafutia nafasi siku nyingine. Sheikh Musa, mbona unaangalia?
Muda bado naruhusu.
Muda umeisha.
Naruhusu bado 23.
Tulivyoanza umeisha. Inaitwa yaumu dhakhari. Sio dhakari, yaumu dhakha. Yaumu dhakhri. Yaumu dhakhri ni siku ya kuwekewa akiba. Siku ya kuwekewa akiba. Ijumaa ni siku kubwa sana, sio kitu siku ya mchezo. Ni siku ya akiba. Akiba gani unawekewa? Akiba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuandikia mtoto mwema atakayekufaa, huwa inapitishwa Ijumaa. Sheikh Saupo? Jamaa, sijui nimeeleweka au sijaeleweka? Sheikh Hassan, mbona unahangaika?
Shekhe, kwa sababu leo tumepata mtoto siku ya Ijumaa.
Ombe Mwenyezi Mungu ajalie mtoto wako awe mtoto wema. Rabbana, Sheikh Msaba, Mzee Msaba huko anasoma sana hii. Atina min azwajina
Yatina qurrata
Qurrata ayuni. Ijumaa hiyo inapishwa sana hiyo aya hiyo. Mwenyezi Mungu tupe watoto na wajukuu ambao watatutuliza macho yetu na maisha watayatuliza. Waladu salihin yad'u, wale watoto wema mara nyingi hupitishwa siku gani? Si wewe dharau dharau tu. Tunapata matoto ya hovyo kwa sababu sisi wenyewe Ijumaa hatuthamini. Inaitwa yaumu dhakhri, siku ya akiba. Hiyo maana ya kwanza. Kwa unaweza usipate mtoto mwema ukapata mwanafunzi mzuri. Unaweza usipate mwanafunzi mzuri ukapata jirani atakayeangalia watoto wako baada ya wewe kufa. Kuna majirani wengine ni majirani wazuri mpaka leo wanaangalia watoto wa wenzao waliokufa. Nyie watoto wa sungusungu jamani, hamjambo, hamjaona watu wa hivyo. Hiyo kuandikwa inaandikwa siku ya Ijumaa. Dhalikum khairul lakum.
Pia waweza kupata mke mzuri.
Sheikh Omar anasema pia unaweza kupata mke mzuri, nayo hiyo ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arba'u minas saada, mambo mane ni katika maendeleo ya maisha. Ukiwa na mambo mane wewe umeshapata maendeleo tayari. Imraatun salih, kupata mke bora, mke mwema. Wal baitul wasi', na nyumba inayokutosha. Wal markabul hania, na ukawa na kipando ambacho hakikusumbui sumbui. Wal jaru salih, na kuwa na jirani mwema. Ukimiliki haya manne haya una maendeleo. Usiangalie mtu mwenye maghorofa, wewe pia una maendeleo. Nyumba ambayo ukilala upepo ukija unamwachia Mungu. So, ibati sitang'oka hii. Mungu akuruzuku nyumba ambayo hupati wasiwasi mvua ikinyesha nini. Kheri. Kwa tuheshimu sana siku ya Ijumaa. Dhalikum khairul lakum. Ndio Mungu asema. Mwenyezi Mungu hawezi kutuambia tuache halali kwenda kwenye halali kama hiyo halali tunaoifuata haina faida kuliko ile tunayoiacha. Yaani kama hivi tunaacha kula. Jamani, wageni hapa huwa turuhusu simu. Wageni huwa turuhusu simu. Kula ni ibada. Kulu mimma fil ardhi halalan. Ni akwambia acha kumwingilia mkeo bid'un. Pale unapomwingilia mkeo huwa unatoa sadaka. Lakini Mungu anasema acheni hiyo, fungeni. Ina maana kwamba funga ni kubwa kuliko jimai. Funga ni kubwa kuliko kula. Na ndio hivyo hivyo Ijumaa, idha nudiya li salati yaumil juma fasau ila dhikrillahi, halafu acheni hizi kazi hizi, sababu nawaambieni mwache, ni halali kuuza na kununua, kukaa ofisini ni halali, lakini hiyo Ijumaa ni kheri kuliko hii. Hivyo
Sheikh, tatizo linakuja kwamba mashehe zetu wengi wanazungumza sana Viarabu kutoa mada kama hizo zako, kwa sababu dakika umetoa mada ya Ijumaa, kuna watu washabadilika huko na faida zake. Sio unaambiwa kwamba acha wizi, hujui wizi unaathiri nini, unaathiri nini. Unaambiwa tu acha wizi haramu basi. Endelea Sheikh.
inshallah huwa wanasema idha tabassama ilaika rajulu fa'lam annahu tabassumuka, idha tabassama indaka rajulu fa'lamu annahu tabassumuka. Ukiona mtu anakutabasamia mbele yako, ujue hiyo tabasamu umeitengeneza wewe. Ni sawa sio sawa? Kuna mtu anakwenda kutabasamu kwa adui yake, kwa adui tena Sheikh Mansur haiwezekani. Lakini ukiona mtu amekuja Sheikh Mansur, ujue hii tabasamu inaanzia wapi? Sasa inaonekana hata waumini wa Kitangiri labda wanavutia kuambiwa, ndio maana wanaambiwa ndio hivyo. Idha tabassama indaka rajulu fa'lamu annahu tabassum. Mtu akija kutabasamu kwako ujue ile tabasamu ni lako wewe, ndio ulilitengeneza.
Mtu hawezi kuja kutabasamia shekhe wakati anajua wewe unatembea na mkewe. Subutu, subutu. Ni hivi. Na hiyo ndiyo kheri. Ukipewa jambo zuri uonyeshe adhari. Alladhina samiuna qawlan fatabiuna hasana. Ukiambiwa jambo jema ulifuate. Mungu anasema ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albabe. Wale ambao wakiambiwa jambo jema wakalifuata, hadahumullah, au ndo watu ambao tayari jihakikishia umeshaongolewa. Wa ulaika hum ulul albab, nao ndio wenye akili. Mungu anawasifu kwenye Qur'an. Kwa hiyo ukisikiliza jambo la kheri hufuati, ujue hujaongoka na huna mwehu fulani. Ya mwisho hii nitakuwa nimeweka nyongeza. Sasa hapa itabidi mniangalizie.
Nyongeza ni halali Sheikh.
Na
Nyongeza ni halali la.
nyongeza ni halali, lakini si khiari ya mtu.
Naam.
Nyongeza ni Sheikh Musa, mbona wananipiga biti sana leo? Au nataka kufidia ile ya jana nini? Nyongeza ni halali, lakini nyongeza ni khiari ya mtu. Ukiomba nyongeza, ukaomba nyongeza, hata kwa utani, ukipewa umekosea. Anatakiwa akupe mwenyewe. Sasa wewe unataka nikuongeze, mimi sijaridhika. Aya, tumalizie hii. Inaitwa yaumu tadhkir. Yaumu at-tadhkir. Yaumu tadhkir. Yaumu tadhkir, siku ya kukumbushana sana. Ni siku ya kukumbushana sana. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiteua katika masiku yote watu wakumbushane sana. Ndio maana inapatikana nini? Ndio maana inapatikana khutba. Kaichagua Mwenyezi Mungu, waja wangu kwa wiki wasiachi. Siku zingine watafanya, lakini hii siku waongeze. Ndio maana unaona kuna khutba, baada ya khutba, baada ya swala mawaidha, yaumu tadhkir. Ni siku ya swala zingine haina hiyo, haikuwekewa maalumu, inatakiwa iwepo lakini sio maalum. Kwa hiyo tumeona majina mangapi ya siku ya Ijumaa?
21.
Majina 21 ya siku ya Ijumaa. Kesho tukiwa hai na salama, tunaanza kutaja hadithi zilizoitaja Ijumaa. Aya ipo, kuna hadithi zimeitaja Ijumaa, tutaanzia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam, yahdikumullahu ya salam. Kuna watu wanasema usiseme Allahu wa rasuluhu, sema tu Allahu a'lam.